Ni siku ya pili tangu kuwasili kwa wajumbe wanaounda halmashauri kuu ya FPCT hapa katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Mtazamaji wa NRH Digital, wajumbe hao toka majimbo 28 yanayounda kanisa la FPCT nchini Tanzania wamekuwepo hapa tangu siku ya juzi, kwa maana ya kwamba kuanzia kamati kuu ambapo wao walikuwa na kikao siku ya jana, siku ya Jumatano, na leo siku ya Alhamisi ndio kumekuwa na kikao cha halmashauri kuu, na kumetanguliwa na tukio la uzinduzi wa kituo au kitengo kipya kabisa katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Na kabla ya tukio la uzinduzi, mtazamaji, kumekuwepo na zoezi la kuzungukia hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa maana ya idara zake, kuanzia idara ya magonjwa ya ndani, kuanzia maabara, kuanzia x-ray na maeneo mengine yote, zoezi ambalo liliendeshwa na mganga mkuu wa hospitali Dr. Tito Chau. Mtazamaji wa NRH Digital, nitakwenda kuzungumza na maaskofu toka majimbo kadhaa ili waweze kutuambia ni kwa namna gani wao wanaifahamu hospitali ya rufaa ya Nkinga tangu kuanzishwa kwake, lakini pia wale ambao walikuwa bado hawajafika wameonaje uhalisia wake, ukizingatia pia ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye mkutano mkuu, lakini pia kwenye halmashauri kuu. Ungana nami Eliud Sabuhoro wa NRH Digital. Mtazamaji wa NRH Digital, mbele yangu ni askofu toka jimbo la Mbeya ambaye ni miongoni kati ya wajumbe wanaounda halmashauri kuu ya kanisa la FPCT. Na hapa atakuwa anajitambulisha majina yake ili aweze kutuambia ni kwa namna gani anaifahamu hospitali ya rufaa ya Nkinga. Ni hospitali ambao umekuwa akisikia taarifa kwenye vikao vya halmashauri kuu, lakini pia kwenye mkutano mkuu. Labda Bishop, kwa mtu anayekutazama anataka kujua majina yako, wewe ni nani na unachunga kanisa gani na ni mara yako ya ngapi kufika Nkinga?
Ya, mi naitwa Askofu Amos Makoye Igundu toka jimbo la Mbeya, na hapa kuja hapa Nkinga hospitali ni mara ya pili, lakini mara ya kwanza nikuja si katika kama leo, nilikuwa na mgonjwa mama yangu alikuwa amevunjika mguu almost miaka 10 iliyopita. Lakini kuja hapa leo nimekuja hapa katika ziara hii nimeona maajabu makubwa sana. Kuna mabadiliko makubwa makubwa ambayo yamenifurahisha moyo wangu, tofauti kabisa na jinsi ambavyo nilikuwa na picha ya miaka ile 10 iliyopita, zaidi ya miaka 10.
Sawa.
Lakini sasa hivi nimeona kuna natembezwa kila mahali na shangaa, kuna mabadiliko makubwa, maboresho yamefanyika ambayo sio ya kueleza kwa maneno ya kawaida, mpaka ujionee mwenyewe.
Sawa. Unazungumzaje taarifa zile ambazo zimekuwa zikitoka kwenye mkutano mkuu na uhalisia wake hapa?
Nilikuwa natoka kwenye halmashauri kuu kidogo, unajua unakuwa kama theory, lakini sasa hivi nimeona kuna tofauti kubwa, kwa maana unapoambiwa kitu fulani mpaka ujionee. Kwa hiyo kuna tofauti yake ni kwamba tulikuwa nasikia ndio maendeleo yapo, lakini sasa leo baada ya kuona kwa macho nimeshangaa.
Neno lako ni lipi kwa bodi ya hospitali lakini pia management pamoja na wafanyakazi?
Ya, labda tu nitoe wito kwamba ni vizuri waboreshe, waendelee, yani huu tulioyaona wayatunze yasibadilike.
Asante sana. Na mtazamaji wa NRH Digital, huyo ni askofu kutoka jimbo la Mbeya, na kama ulivyomsikia amezungumza kwa namna gani yeye anaifahamu hospitali ya rufaa ya Nkinga. Na nitakwenda kuongea na askofu mwingine hapa, atakwenda kujitambulisha majina yake ni nani na yeye hospitali ya rufaa ya Nkinga yeye ni mara yake ya ngapi kufika na anaifahamu vipi. Naam Bishop, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Labda kwa mtu anayekutazama hapa ataka kujua wewe ni askofu kutoka jimbo gani. Tunaona leo wiki hii hapa mko hapa Nkinga, una askofu kutoka jimbo gani? Nakushikia.
Mimi ni askofu ambaye nimetoka jimbo la Ruvuma, inaitwa Askofu Joseph Edmund Komba.
Ndio. Sawa.
Kwa kweli nimefurahi sana kuwepo hapo Mkinga. Mkinga.
Yes, Nkinga.
Hospitali ya Mkinga.
Yeah.
Okay, nimefurahi sana kuwepo hapo na nimeona jinsi ambavyo kwa kweli tangu ile juzi nimeweza kupokewa vizuri sana. Maana nilikuwa niko pale Nzega, lakini naona uongozi wa hospitali uliweza kunitumia gari pia nikafika hapo, na hata hapa nimepokelewa vizuri sana.
Sawa.
Lakini pia kuanzia jana nilikuwa kwenye vipimo kupima afya yangu kama ambavyo inavyotakiwa kwamba pia sisi kama wachungaji inabidi pia tupime afya zetu. Kwa hivyo kwa kweli nimepima, na katika kila eneo ambalo nilikuwa napima kwa kweli nimeona jinsi ambavyo madaktari walivyokuwa serious kumshughulikia mgonjwa.
Sawa. Sawa.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kuwepo hapo, na nimeona huduma zao jinsi ambavyo kwa kweli wameendelea kufanya.
Sawa. Sawa.
Maana pia nilikuwa pale kwa Dr. Julius ambaye kwa kweli ameweza kunipima afya vizuri na amenipa majibu, na hata hivyo nimepatiwa dawa ambazo nitaendelea kutumia. Na hata hivyo asubuhi tulikuwa tunatembelea hospitali maeneo mbalimbali, naona mganga mkuu alitupeleka section mbalimbali. Kwa kweli nimefurahia jinsi ambavyo wameweka mambo vizuri.
Nimeona kabisa jinsi ambavyo wameweka mambo vizuri. Tumeona kabisa maeneo mengi sana. Hata baadaye nikafika eneo lile ambalo pia wanashughulikia na vipimo vya vidonda vya tumbo, yani kwa habari ya mfumo wa vyakula, wa chakula. Kwa kweli wameelezea vitu ambavyo naona hata hospitali zingine hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli naamini kabisa kwamba tutaendelea kuwashauri watu wengine ambao wenye shida ya vidonda vya tumbo na hata mfumo tu wa vyakula kwamba uweze kupata huduma huku, kwa sababu nimeona kabisa jinsi ambavyo vile vipimo ni vya kisasa kabisa ambavyo kwa kweli vinahitajika watu wa maeneo mbalimbali kuwepo hapo. Kwa hiyo kwa kweli kwa namna moja au nyingine nitaendelea kuitangaza hospitali hii maeneo mbalimbali kuonyesha kwamba kweli watu tuweze kuja kupata huduma hapa. Nimefurahi sana kuwepo hapo, na
Labda kwa mtu anayetaka kutujua, pengine ni mara yako ya ngapi kufika Nkinga, au ni ulikuwa unaisikia tu kwenye vikao vya mkutano mkuu?
kwa kweli ni mara ya kwanza kuwepo Nkinga tangu dunia iumbwe. Kwa hivyo ni mara yangu ya kwanza na nimeona kabisa kwamba kuna umuhimu kabisa hata awamu nyingine tukaja tena hapa kufanya vikao hapa, na naamini wakati tutakapokuja kutakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Lakini kwa kweli hata mandhari ya hospitali nimeona kwa kweli imekaa vizuri kabisa. Kwa hivyo tunawapongeza hata wale ambao wameshonari na hata hao ambao ni waganga ambao wako hapa, kwa kweli tumeona kabisa wana ile hali ya unyenyekevu kabisa, na wengi wao ni watu ambao wameokoka. Sasa kwa kweli hapa tunaweza kujifunza kitu kwamba kumbe mtu aliyeokoka kwa kweli bado anaendelea kuwa mnyenyekevu zaidi kuliko hata unavyodhani. Kwa hiyo kweli nimefurahi sana kuwepo hapo.
Sawa, asante sana Bishop.
Amina. Barikiwe sana, Mungu akubariki sana mtangazaji.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Amina, amina.
Na mtazamaji wa NRH Digital, huyo ni askofu kutoka jimbo la Ruvuma, na kama ulivyomsikia amezungumza kwa namna gani anaifahamu hospitali ya Nkinga, lakini pia huduma aliyopata kwa muda huu ambao amekuwa hapa kwa ajili ya vikao vya halmashauri kuu. Na endelea kufuatilia NRH Digital. Mimi ni Eliud Sabuhoro wa NRH Digital.